Safi. Yusuf, ni wakati mrefu unajua sekta michezo hasa sana baada ya janga la corona kuingia imekuwa imekumba sana sekta ya michezo.
Ehe.
Sasa ni wakati mwafaka ambapo tunapiga warm up, tuna hema.
Yeah.
Tuna hema sasa kabisa. Unajua tumengoja tu wanasiasa wapige firimbi ya mwisho wamalizane na uchaguzi, sisi tupige firimbi yetu pia tuanze uwanjani. Sasa kwenye swala la michezo humu nchini, unajua kwenye shule ya upili michezo ilikuwa imepigwa kalamu nyekundu, lakini sasa hivi wapenzi wa shule ya upili wanashabikia. Kwanza wewe, nikianza na wewe, unashabikia timu ipi, alafu kwa sababu gani?
Bila shaka upande wa shule za upili ama zile vikosi vya shule za upili, mimi hushabikia sana kikosi cha The Saint pale St Peters ulivyosema pia pale tunaandamana kidogo, lakini tukiingia katika EPL kule ng'ambo itabidi uniwie radhi kidogo.
Wewe yuko wapi? Naam. Naam.
Nipo upande wa Manchester United, the Red Devils.
Na mimi unajua huko mimi sina timu. Lakini Yusuf, kidogo tu, sababu zipi zinafanya ushabikie St Peters na wewe mwenyewe hapo kwenu jirani Busombi High School iko pale, bora ushabikie Busombi?
Bila shaka mchezo wa soka siku zote wanasema kwamba unaenda mahali ambapo roho yako unapenda kwamba utaenda ukae ukiwa vizuri, unajihisi. Unajua mchezo wa soka siku zote ni kujifurahisha. Umeenda pale na roho yako yote, ukasema kwamba mimi nataka nishabikie hiki kikosi na hiki kikosi, sababu ya mimi kushabikia kikosi cha St Peters. Mchezo wa St Peters siku zote mimi huchukulia mchezo ambao umekomaa, vijana ambao wako pale wamejituma zaidi, wanacheza mpira vilivyo kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu nikienda pale katika shule yetu, sisemi kwamba ile katika shule yetu siipendi ama jirani yetu pale Busombi siwapendi, hapana. Lakini mchezo wa soka kuna wale ambao wanatoka labda kama ni pale vile vile St Peters na washabiki St Peters wanashabikia timu nyingine huku kando. Kwa hivyo nasema kwamba mchezo wa soka unaenda pale ambapo roho yako kidogo imependa pale.
Safi. Kuna upinzani mkali sana manake mimi kikosi cha Musingu nakijua sana kiongoza na kocha Mwinamo, kikosi cha Lugusi Boys nakijua sana kiongoza na mkufunzi Luche, kikosi cha Kakamega High School kitakuwa kinapatia upinzani mkali sana St Peters. Sijui kama St Peters watakuwa na maintain ile consistency ambayo tulikuwa tunaiona msimu jana, waling'ang'ana hadi na Emanani ikiongozwa na kocha Mjanja kutoka pale Harambee Silvanus Wesonga akipiga shughuli. Unaonaje? Kuna majembe pale Mukumu Boys, Kakamega High School na Musingu na Lugusi. St Peters bado wataweza kutoa kichwa kwa jogoo ama ikotakwaje?
Kwanza umetaja jina Silvanus Wesonga.
Naam.
Silvanus Wesonga umesema yupo kikosi kipi? Nataka nikujibu swali.
Yupo Emanani, vijana wa Ingo.
Yupo Emanani. Na Emanani umejumlisha pale kwa ile kundi la vile vikosi ambavyo umevitaja.
Sababu iliyofanya nikaweka pale Emanani kwa sababu Emanani ni shule ndogo, hata haina basi, lakini ilicheza hadi kwenye fainali. Na ile fainali ilikuwa ya St Peters versus Emanani, ilikuwa mechi kubwa. Tulikuwa inafaa tufanyie Kakamega High School, lakini Maroon Commandos mashabiki wao wakasema kama timu yetu haipo, msichezee hapa. Tukapeleka kule Ikolomani kwa kina Boni Khalwale. Shughuli ilikuwa pevu, ukipita Sigalagala hapo. Unajua ulipotoka hapo unakula nguruwe kidogo unaingia stadium. Kula nguruwe unaingia stadium. Unasemaje?
Siku zote mimi husema kwamba mimi vile nimekuambia Silvanus Wesonga, hilo jina sio dogo.
Naam.
Na nikitaja hilo jina na nikitaja Silvanus na nahusisha kwa karibu zaidi ama muhusisha kwa karibu zaidi, yeye ni mkufunzi wa kikosi cha Emanani. Nasema kwamba St Peters bado wako na wakati mgumu. Wakati ambapo Silvanus Wesonga kulingana na ule ufundi wake katika soka ameweza kutoka, alikuwa mchezaji, kutoka pale akaingia katika ukufunzi. Naamini kwamba kupitia mikononi mwake wale Emanani wanaweza peana, wanaweza leta upinzani mkali zaidi katika kikosi cha St Peters ama upande wa St Peters.
Safi. Tukikuja tu Bungoma kama manake mwelekezi wangu Papa Ambrose Rachier ananiambia kuwa ametupatia kama dakika moja ama sekunde 30 hivi. Hapa Bungoma kuna Bungoma High School, kuna Bukembe, kuna St Mary's Kibabii. St Mary's Kibabii ina mkufunzi ambaye anaitwa Professor Ali Wang'ona kutokea pale Ingo. Anaendelea kuzidi kupiga piga shughuli na tikitaka zake za hapa na pale. Wewe unahisi kuwa St Peter's inaitwa Bukembe na Bungoma High School na St Mary's Kibabii watasumbua hii Bungoma?
Mimi husema kwamba hapo Oscar Wesonga, nikianza kuangalia zile tikitaka za mchezo wa soka haswa, unapata kwamba mchezo wa soka kuwa imara, mkufunzi ndugu yangu, mkufunzi kupeana ile jinsi ama kupeana ile mafunzo ambayo yanafaa.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama ni ukipata pasi, kuna namna ya kupokea ile pasi, kuna namna ya kupeana, unatulia.
Naam. Unapokea, Unapokea, alafu unatulia, alafu pia unapakua.
Kwa hivyo mimi husema kwamba mkufunzi ndio chanzo kikubwa cha ufanisi wa kikosi chochote kile. Kwa hivyo kikosi ambacho alimo sasa hivi Ali Wang'ona, kikosi kiko sawa.
Naam.
Saa yote 9:10 itakuwa tunaipatana wapi Yusuf? Kwenye Sasa Radio Na TV Magharibi.
na TV Magharibi.
Unajua mpenzi wa sport alikuwa amekosa uhondo. Na tunarejea Yusuf. Ambia mtazamaji tunarejea.
Tunarejea.
Baada ya siasa tunarejea, itakuwa sport.
Watu wa makoti wakimaliza vitu zao na sisi tunaingia.
Sisi wa majezi tunaingia.
Tunaingia sasa.
Asante, wamekuwa kocha anajielewa na Papa Balozi Yusufu.
Yusuf Sakwa.
Tutakuwa tunapatana tena.